Wako.
Amina.
Uking'ang'ania dini utakufa na dini itaendelea.
Amen.
Using'ang'anie hospitali moja.
Amina.
Ukiona wamekupima hapa, umekunywa dikropa zao hazijakutosha, tafuta Aga Khan iko wapi?
Amina.
Tafuta Muhimbili iko wapi?
Amen.
Kuna madaktari, alafu kuna madaktari bingwa.
Amen. Kabisa.
Wote ni madaktari.
Okay.
Alafu kuna manesi.
Amina. Yes.
Hivi kuna mtu ananielewa eh?
Amina.
Sasa tatizo lako halitakiwi lihudumiwe na nesi.
Amen.
Inatakiwa lihudumiwe na daktari bingwa.
Amina.
Sio imradi daktari.
Amina. Yes.
Inatakiwa uwe na daktari bingwa anayeweza akaona kwa mbali tumboni kwako kuna shida gani.
Amen. Amen.
Anayeweza akaona kwa mbali nyumbani kwako kwenye nguo zako kuna tunguli la aina gani.
Amina. Yes.
Sio imradi daktari, madaktari wako wengi,
Kabisa.
ila kuna vyeo vyao.
Amen.
Na Mungu alishawapaka mafuta hao madaktari, hao watumishi kulingana na nyadhifa zao, kulingana na imani zao, kulingana na wito wao.
Ndio. Yes.
Sema amina kubwa.
Amina.
Unayeniona hapa, niko kwenye level ya juu.
Amina.
Ndio maana kuna madaktari wa ngazi ya chini wanaweza wakanishangaa. Watanishangaa kwa sababu gani? Sipo chini yao, niko juu yao. Tembea juu yao, tembea juu ya maadui zako, tembea juu ya watesi wako, tembea juu ya wale wanaokuwinda. Sema amina, napokea. Sema amina, iwe hivyo. Sema amina kubwa kabisa.
Chapa chapa. Yes.
Haleluya, mahali ulipo.
Amina.
Using'ang'anie mahali, using'ang'anie mahali. Hata ukiwa hapa ukiona hujapona, ukaona kuna kanisa la Ndindile Kuanga kule, nenda. Tunachokitaka ni uzima wa mwanadamu.
Amina.
Ndindile Kuanga. Kuna mtu amenielewa? Aongeze makofi mengine.
Amina.
Kuna wakati mwingine nira yako uliofungiwa ni lazima itoke kwa mafuta matakatifu.
Amen. Amina. Kabisa kabisa.
Sema amina tena.
Amen.
Nira yako lazima ichomoke kwa mafuta matakatifu.
Matakatifu. Yes.
Ni kweli umemjua Mungu, ni kweli unaomba, lakini kuna andiko anatukumbusha, anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzipinga hila za mwovu shetani.
Ni kweli. Amen. Amina.
Kumbe Mungu ana silaha zake,
Amen.
Mungu ana vifaa vyake. Anaposema vaeni silaha zote za Mungu, ni silaha gani? Isaya 10.
Amen.
Msomaji asome.
Amina.
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzipinga hila za mwovu shetani. 10:27.
Amen.
Nasoma kwa jina la Yesu. Tena itakuwa katika siku hiyo, mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta.
Amen.
Rudia tena hapo.
Isaya 10 mstari wa 27, maandiko yanasema, tena itakuwa katika siku hiyo,
Anasema anasema tena itakuwa katika siku hiyo,
mzigo wake utaondoka begani mwako.
mzigo wake utaondoka begani mwako. Sikiliza hicho Kiswahili. Anasema tena itakuwa katika siku hiyo, mzigo wake utaondoka begani mwako. Mzigo wa nani huu?
Hallelujah.
Sema wewe. Anasema itakuwa mzigo wake utaondoka begani mwako. Mzigo wa nani huo?
Wa adui.
Manake kuna mzigo wa adui alioupanda kwenye mabega yako. Isaya anafunua anasema itakuwa siku hiyo, siku hiyo.
Amen.